Injili imewaka moto, injili imewaka moto. Ni wakati wa Yesu kudhihirika. Inadikilia hapa ni maeneo ya Yesu, inatikilia madhabahu ya Yesu, inaachilia upako wa Yesu, inaachilia ushindi wa Yesu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunashangilia kwa sababu ya wokovu, na ukisikia tukitoa sauti si za bure. Wana wa Israeli wakaambia na Mwenyezi Mungu, na mtakapokaribia Yeriko paazeni sauti na maukuta yote Yeriko yataanguka. Inakwambia sauti ya mtu aliyokoka, uchawi unaanguka, vita vinaanguka, mashine yanaanguka, kila kinaanguka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema katika ile Wakorintho wa kwanza 18 inasema, na neno msalaba ni kwa upuzi anayepotea, lakini kwa ambao ameokoka ni nguvu mpya, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sisi tunapopiga hizi parapanda tunaelewa kile tunafanya. Ngome za wachawi zinaanguka, ngome za ibilisi zinaanguka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Methali. Fungua kitabu cha Methali sura ya 14, some mstari mmoja 12. Haleluya. Ninafurahi sana maana injili imehubiriwa kila mahali. Na utakapoona injili imezagaa kila mahali, jua kwamba Yesu Kristo karibu kuja. Injili imeenea kama moto jikani kila mahali, iwe ni kwa mtandao, popote pale njiani, katika miji yote injili inahubiriwa. Ni wakati wako wa kuokoka na ishara zote zimeshaonekana kwamba Yesu Kristo anakuja. Haleluya, haleluya. Na kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Haleluya. Hebu fungua hapo kitabu cha Methali 14 mstari wa 12. Baba mmoja asome kwa Kiswahili, yangu ni ya Kiingereza. Acha nimpatie mama mchungaji. Soma.
Nitasoma Methali 14 mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Hebu rudia tena tafadhali.
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Haleluya. Amen. Asante, Mungu akubariki. Ipo njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini ni njia ya mauti mbele ya Mwenyezi Mungu. Yapo mambo yanaweza kukupendeza sana wewe, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni chukizo. Haleluya! Ni mambo mengi leo hii yanafurahisha watu, ni mambo mengi sana, wengi wanasema hawezi kuachana nayo kwa sababu yanawapa raha maishani, yanawapa starehesho na ulofa duniani, lakini yanachukiza mbele ya Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na njia hii ni mauti. Leo mtu wa Masanga, mtu wa Tanzania, nimekuletea habari njema kwamba achana na njia hizo zisizopendeza Mwenyezi Mungu, maana Mungu anahuzunika. Roho Mungu anahuzunika. Kila nafsi inahitajika itubu kwa ajili ya Mungu. Haleluya! Leo hii kuna watu wako mahali kwa kilabu, wanalewa, wanafurahi kweli kweli, wanasikia pombe inateremka, wanafurahi, wanasema hakuna sherehe kama hiyo. Lakini nataka nikwambie mpendwa, wewe unayeburudika popote pale ulipo kwa vileo kama hivyo, havimpendezi Mwenyezi Mungu. Mungu anahuzunika, maana unatenda dhambi. Haleluya! Kuna wengine wanasema hata wahi kuachana na pombe kwa sababu anasikia inamletea mahali pazuri, inamletea starehesho. Haleluya! Lakini ninakwambia ukisoma katika Wagalatia ile sura ya 5 kuanzia mstari wa 16 inakwambia wote wanaolewa pombe, wanaovuta sigara, wanaofanya mambo ya usinzi hawataona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wewe ni chukizo. Wewe mtu ulioko mahali hapa unamchukiza Mungu kama unalewa. Oh, haleluya! Ninajua lazima ameni zipungue, maana nimegonga ndipo. Ninakwambia lazima shetani ahame katika jina la Yesu Kristo. Hapa hakuna excuse, ni lazima asarende katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Laiti ungelijua mambo yanayowekwa kwa hiyo pombe. Haleluya.
Hata mimi nyakati fulani nilikuwaga mnywaji, zama zile nilikuwa nikilewa. Nakumbuka tulikuwa tunakuja kutafuta pombe mpaka mahali pengine panaitwa, nimeona kibao chenyewe hapa. Haleluya. Sio panaitwaje hapa? Ukiingia hivi
Hapo Kiroko.
Kirokomu, good, Kirokomu. Tunakuja kuitafuta kama imekosekana kule chini. Na ungeniliuliza wakati huo nilikuwa nasema kwamba pombe ni starehe kweli kweli. Yaani inakusikia, unasikia kwamba wewe unaweza fanya mambo ukavunja mlima. Lakini Biblia leo inaniambia yapo mambo yanayopendeza mbele ya macho ya mwanadamu, lakini ni chukizo mbele ya macho ya Mungu. Haleluya, haleluya. Nimekuletea injili ya wokovu. Leo hii achana na pombe, uje pokee toba, umpokee Yesu Kristo, uokoke, na siku parapanda itapigwa, utaingia paradiso pamoja na Yesu. Leo ninakwambia achana na usherati, achana na uzinzi, mwachie Yesu ili Baba kuokoe, ili uwe mtakatifu, siku ya mwisho upate kuurithi ufalme wa mbingu. Haleluya, haleluya. Iko watu wanatumikishwa na kuna watu wanachukua wenzao misukule, wanachukua watu misukule, wanawafanya wapumbavu, wanawafanya wajinga ili waendelee kupata fedha, na wanafurahi kweli kweli, wanashangilia kweli kweli, kwa sababu wana mafedha wamejiwekea, na wanasifiana wakikutana kwa vilabu kwamba wewe ndiye dume kwa sababu una magari haya, una majumba haya kila mchi. Lakini nakwambia njia uliyopata mali hizo haimpendezi Mwenyezi Mungu, haimfurahishi Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hiyo itakufanya uende jehanamu. Ni lazima uachilie hiyo, uokoke na Mungu atakupa. Haleluya. Katika Hagai hiyo 4:6 inakwambia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakupa. Na watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa. Haleluya. Upendo ulioko mahali hapa, starehe unazozifanya hazipendezi Mungu, ni kutumikishwa na shetani, kutumikishwa na ibilisi. Wachana na hizo. Unajisifia kwamba wewe ndiye Concord, wewe ndiye nambari moja, lakini nakwambia hiyo ni kukupotosha, inakupeleka jehanamu. Achana na hiyo, umpokee Yesu. Haleluya, haleluya. Ipo njia ionekanayo inapendeza machoni mwa mwanadamu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni chukizo. Yuko jamaa mmoja alilewa kweli kweli kule kwetu Kenya, akifurahi na marafiki, akishangilia, akawa anakunywa Guinness zile baridi ili asikie pombe inafika ile climax, na akawa anajisifia. Baada ya kuondoka kilabu ikamzidi, kwa sababu alibugia kupita kiasi, akaanguka chini kwa kando kando ya njia.
Oh.
Akiwa mahali pale akawa amezidiwa, hapumui vyema, roho ni kama haipigi. Sasa akawa amekauka na amekuwa baridi kama maiti. Haleluya. Na kule kilabu alikuwa akijisifu na alinunia wajamaa maelfu na maelfu ya pesa, akisema akitwa wanatupa tupa. Haleluya. Yeye akiambiwa yeye ndiye mwanaume anabariki watu na pombe, yeye ndiye mkarimu kweli kweli. Ikifikia mwendo wa saa 6 alikuwa mahututi, haezi kuamka, yuko pale barabarani. Basi gari la polisi likapita mahali pale, na nilipomuona yule mtu amelala pale, likashuku ni maiti, likasema ni maiti, likamsomba moja kwa moja ikampeleka mochari. Kumbe roho ilikuwa inapiga kwa mbali. Baadaye akawekwa kwa zile, kuna zile kama machela, akasukuma mpaka mochari na akawekwa kwa zile sahani zile za fridge, zile fridge za huko mochari, ili akae kule angojee watu wa kwao mtambue wakamuzike. Haleluya. Sasa yule mhudumu wa mochari alfajiri na mapema akaja kuangalia maiti, wale hawajadungwa yale masindano ili wasioze. Haleluya. Sasa alipovuta ile sahani, kumbe jamaa ndio fahamu zimeanza kumrudi.
Yule mhudumu wa mochari akachukua sindano, wa maiti hudungwa masindano makubwa kweli kweli, si kama za kawaida, akaijaza kabisa.
Kama ya ng'ombe.
Hapo ijaza, akampindua hapa nyuma hapa kwa kiuno.
Anataka kuweka kitu.
Alipomweka tu jamaa, kumbe fahamu zimesharudi. Kuruka, anaona yuko kando ya maiti. Yule mhudumu wa mochari amevaa maski ili asipate uchafu. Akaona hapa ameingia jehanamu, ameingia kule kuzimu. Jamaa akaamuka akamuuliza, niko wapi? Niko wapi? Mimi sistahili huku. Yule mhudumu wa mochari alipoona jamaa ameongea, akaamuka akatibuka, anasema maiti zimeanza kufufuka, siku ya kiyama imefika, siku ya Yesu kuja. Na yule maiti akamfuata mbio, wakafuatana mbio, wakafuatana mbio mpaka kwa barabara. Haleluya, haleluya! Ninakwambia wewe mtu wa Mungu unayekunywa pombe unatumikishwa, utajikuta mochari, utajikuta pasipo paa, pasipo stahili, unamhuzunisha Mungu. Geuza maisha yako leo ili uwe pazuri katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Ninazungumza na mtu aliyelemewa. Unasema lazima ulewe ndio upende kulala, lazima ulewe ndio upate ulepe la usingizi. Ninakwambia iko tiba leo, iko tiba ambayo ni wokovu. Tumekuletea neno la Mungu, upokee wokovu, wokovu wa bure. Hauhitaji kutoa pesa, hauhitaji kwenda kwa mganga, hauhitaji kusafiri ng'ambo. Tumetoka tukuletee Injili. Pokea Injili hii ili uokolewe, uwe mtoto wa Mungu, ustahili upate kuurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya! Mtu wa Mungu, mahali ulipo, Mungu anakupenda sana. Mungu anakuhitaji, japo kwamba dhambi zako ziko nyekundu kama bendera, anasema atakufanya uwe safi kama sufi, yaani uwe msafi kabisa. Haleluya, haleluya! Mungu habagui, Mungu habagui. Hata kama wewe ni mlevi, Mungu atakuokoa. Hata kama wewe ni mvuta sigara, Mungu atakuokoa. Uwe mvuta bangi, Mungu atakuokoa. Uwe ni kahaba, Mungu atakuokoa. Uwe ni mtu wa dhambi, Mungu atakuokoa. Mungu hana ubaguzi, amekuja kwa ajili yako. Upokee leo hii ili uokolewe. Haleluya, haleluya! Na siku ya mwisho kila goti litapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ninajua unayesikia sauti hii, hii ndiyo sauti itakayokuhukumu. Utaambiwa alipokuja pale Masanga, ulisikia sauti, kwa nini haukutubu? Kwa nini haukukiri? Ni wakati wako wa kukiri. Usikubali marafiki wakurudishe nyuma. Marafiki achana na wao. Kubali kupoteza rafiki ili umwendee Yesu. Kubali kupoteza majirani ili umpokee Yesu. Wewe uwe mahali salama katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ina faida gani upate ulimwengu wote na kisha uipoteze nafsi yako, kisha upoteze ufalme wa mbingu? Achana nao marafiki, wasikushawishi. Maana kuna wengine ukiamua kuokoka anakuambia wacha kuzubaishwa na hao mafala wa wokovu. Ninakwambia sisi sio mafala, tumekuletea Injili ndio tutakaosimama na pamoja na Yesu tukihukumu ulimwengu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sisi ni mashahidi wa Yesu, sisi ni mashahidi wa Yesu, sisi ni mashahidi wa Injili. Tumekuletea Injili hii ili ikuokoe. Haleluya, haleluya. Geuka leo hii uwe huru na Mungu akuponya katika jina la Yesu.